Tuitetea itheka. Hiyo moto ni mang'aa.
Haisikii. Izungumzie kwa
Dmk TV, a lifestyle experience.
Kile ambacho kinadhihirisha hapa ni kwamba kuna dereva moja inaonekana ni kama either gari iliteleza ama akawa kidogo amekanyanga nje ya barabara, manake kulingana na ile hali ambavyo tumeweza kuidadisi ni kwamba lile gari moja lilikuwa limeweza kutoka nje ya barabara, ni kama ghafla akaweza kuliregesha barabarani, na hapo ndio ajali iliweza kutokea. Manake ni kumaanisha kwamba aliweza kugongana na mwenzake na ajali ikatokea mahali pale.
Msezi ilifanya kugongana ama?
Yule ile gari imelala huko ni kama ali lose control, akavuruta huyu mwenzake. Maana
Ni ile imeisha. Guys.
Imeisha.
Dereva
Dereva kuna nasikia ni wawili hapa.
wako ndani, wamechomekea ndani.
Lakini sasa
Halo.
Huyu aliponea huyu.
hii imesimama hii. Kuna watu wawili. Mmoja tatu. Mmoja tu ndio amevutwa kwa wingi.
Ni Daystar babe maloli amakanite be maloli makanite andele beta sikwie nthini. Be maloli elenge tuitetea itheka. Ni chao kiendee kotini. Ah, hii itaweza.
Hii imeweza. Ile nyingine ilishindwa kabisa.
Hiyo moto ni mang'aa.
Haisikii.
Na sikuje.
Izungumzie kwa unaona akivuta hii. Hii
Simama pale.
Mzile kwa ndani ndio imeshuka chini kwa imemwagika, ndio inaungua, ndio ile. Na unajua ni plastiki huwa ikiungua bado ina.
Naitwa Isaac Meto, ni dereva masafa marefu. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa. Gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishinda kuidhibiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja, akakuja na akaipata akaigonga. Kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo aifunge breki, basi ikawa ndio hiyo ameifikia. Akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine na moto ikashika hivyo. Dereva nini tanboy wa trailer moja alipata kuokolewa na mmoja dereva ameungua hapo ndani ya gari. Simamoto kutoka airport ndio kidogo wamekuja wakadhibiti moto. Sasa at least naona moto imetulia.
Hello? Citizen Digital. Kwa App Store.
Ile kebi itaisha yote.
Think sina nahitaji tu polisi ya confirm CCTV ama mtu kama.
Scene ni kama watu wawili wamekufa, mmoja was rescued akakimbizwa hospitali. Kwenda kusema kwenye sema. Ndio na
Ingekuwa imeisha. Ah, moto ndio huo sasa.
Sasa hii
Unajua ile county government hawakufika, ilitoka ile ya port ndio ilikuja kuzima.
Kutoka port.
Kutoka port. Na ya Mwembe Tayari iko hapo.
Tuangalia kwako. Hello.
Ni
Enoch
woi. Ngalĩ isu saa 11 ndĩ ngwatu ona vanini, lakini nũndũ wa delay yaetwe vaa masya kĩw'ũ kyathela.
Hata wangetoa ikebin moja wapige.
Na ziko hapa zimejaa.
Zimejaa.
Ziko na maji.
Narusha moto.
Yule mtu anaongea kuhusu Ruto hata nasikia yani kitu
Ule mjamaa hata kama angekuwa uhai, angeungua tu.
Hivi kwa tumbo.
Aliiva tu vizuri.
Moto inasambaa. Ikishakuwa uji mpaka ichomeke hivi.
Mpaka ichomeke.
Lazima imeisha.
Hakungekuwa otherwise.
Sasa lakini kama alikuja mapema ile wakati tulikuwa nje.
Kuja nikwambie venye hii kaunti iko na maji ni tatizo.
Ionekane kwa news kama moto imezima. Nakuja kama moto imezima.
Mambie manenganie.
Naona mwili mwingine ndio huko amekaa, ameanguka na tukamshika, ambulance ikafika. Tukaona gari dereva tumtoe, tukaona nini? Tukaona
Kwa majina anaitwa Anthony Kaimenyi Kinoti. Mimi ni safety officer Softcare. Tumeitwa hapa kusaidia hili janga la kuzima moto. We have a program where we help the community and we have just come here to put off the fire, kusaidiana na County Government of Machakos, na ndio maana tuko hapa leo. Tunasema ni pole sana kwa wenye wameathiriwa. As you can see, tumeweza kuzima moto, imeweza kuzimwa together Softcare na County Government of Machakos. Asante.
Hiyo ni hiyo moja alikuwa amepigwa na kitu na kitu.
Kwa majina mimi naitwa Anthony Mwangi, mimi ni kiongozi katika sekta ya madereva masafa marefu, vile vile ni dereva. Leo katika mida ya alfajiri saa 11 kuliweza kutokea hii ajali ambazo ni container mbili ziliweza kugongana na ghafla moto ukazuka mahali pale, na umekuwa moto mkubwa sana ambao ulikuwa umeshindwa kudhibiti hadi sasa kufikia mida ya saa 3 ambapo tunaona zima moto, gari za zima moto kutoka Jomo Kenyatta International Airport ndio angalau wameweza kudhibiti ule moto. Kwa hivyo sasa hivi foleni ni ndefu sana kwa wale ambao walikuwa wanaelekea upande wa Nairobi wakitokea upande wa junction ya Machakos. Kile ambacho kinadhihirisha hapa ni kwamba kuna dereva moja inaonekana ni kama either gari iliteleza ama akawa kidogo amekanyanga nje ya barabara, manake kulingana na ile hali ambavyo tumeweza kuidadisi ni kwamba lile gari moja lilikuwa limeweza kutoka nje ya barabara, ni kama ghafla akaweza kuliregesha barabarani, na hapo ndio ajali iliweza kutokea. Manake ni kumaanisha kwamba aliweza kugongana na mwenzake na ajali ikatokea mahali pale.
Asante.
Ni masikitiko makubwa sana manake upande wa emergency response katika taifa letu, hivi karibuni tumeweza kushuhudia matukio kadhaa likiwemo hili la hivi leo, na ni kwamba tangia ajali ilipotokea kuanzia mida ya saa 11 alfajiri tumeweza kuona gari ya response ambayo imetoka katika kaunti ya Machakos imeweza kufika saa 12 na madakika. Tumekuwa hapa tangia ajali ilipotokea, na hizo container, kuna container moja ambayo ingeweza kuokolewa iwapo response ingekuwa ya haraka, lakini sasa it's quite unfortunate, manake kile kitukio ambacho ama kile kitu ambacho tumeweza kushuhudia mahali hapa, it's quite unfortunate thing that inadhihirisha kwamba upande wa response unit katika taifa letu zimekuwepo ajali nyingi katika hii barabara within the northern corridor, Mombasa to Nairobi to Malaba, but we've seen that kuna uregevu mahali, kumekuweko na uregevu mwingi, na tungeliomba serikali kwamba waweze kutia bidii na kuona kwamba hata wanaweka vituo ambazo wakati ajali kama hizi zinaweza tokea, kunaweza kuwa na ile kuokoa maisha kwa haraka ama response ya haraka, na ili tuweze kuokoa maisha. Shukrani.
Kwa majina naitwa Bernard Mutua. Mwendo wa saa 11:30 hivi hapa Mto wa Mawe kutoka junction ya Machakos Chumvi kulitokea accident ambayo magari zote mbili zilikuwa zinaelekea Nairobi. Katika hiyo harakati, mmoja sijui ni gari ilimshinda kudhibiti ama ilikuwa shida ni nini, ndio akakwaruza mwenzake. Sasa ile impact, katika harakati ile impact, mwenzake akalala pande ile ya kushoto, pande ile ya kulia, na huyo mwenzake gari ikapata moto. Kwa hivi sasa gari zenyewe zote mbili, mmoja dereva ameokolewa, lakini hii mwingine, wote wawili ilikuwa na watu wawili na wameungua ndani.
Kwa majina naitwa Isaac Meto, ni dereva masafa marefu. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa, gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishinda kuidhibiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja, akakuja na akaipata akaigonga, kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo aifunge breki, basi ikawa ndio hiyo ameifikia, akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine na moto ikashika hivyo. Dereva nini, tanboy wa trailer moja alipata kuokolewa na mmoja dereva ameungua hapo ndani ya gari. Zimamoto kutoka airport ndio kidogo wamekuja wakadhibiti moto. Sasa at least naona moto imetulia.
Msezi zilifanya kugongana ama?
Yule ile gari imelala huko ni kama ali lose control, akavuruta huyu mwenzake. Maana
Ni ile imeisha. Guys.
Imeisha.
Dereva
Dereva kuna nasikia ni wawili
wako ndani, wamechomekea ndani.
Lakini sasa
Halo.
Huyu aliponea.
hii imesimama hii. Kuna watu wawili. Mmoja tu ndio amerushwa.
Ni Daystar babe maloli ama kani.